Mkulima wa kijanja, mkulima wa kidijitali, Geoffrey Samuel, mtaalamu wa masuala ya kilimo na mifugo. Leo nimekuletea kitu kizuri sana, nimekuletea bustani za mijini. Kwa wale ambao mna eneo dogo na mnataka kufanya kilimo cha bustani au kilimo cha mboga mboga, basi usisingizie kwamba una eneo dogo. Leo nimekuletea aina mbalimbali za bustani kama unavyoziona kwenye screen yetu hapa, kama unavyoziona. Tunakukaribisha kama unahitaji utaalamu wa kuja kuwekewa bustani yako hapo nyumbani. Wale ambao mpo mijini, basi hizi bustani ambazo tumekuleteeni hapa unaziona ni bustani pekee ambazo zitakufanya wewe hata kama una eneo dogo uweze kulima kilimo chako kwa afya kabisa. Faida ya hizi bustani ambazo tunaziita kitchen garden au bustani jikoni, faida ya kwanza utajihakikishia upatikanaji wa mboga wewe, lakini mboga ambayo ipo salama, kwa maana ya kwamba kwenye usimamizi wa bustani yako hautatumia madawa au kemikali nyingi ambazo zinadhoofisha miili yetu. Leo nakuletea aina kadhaa ya bustani ambazo unaweza ukazifanya hata kama una eneo dogo. Bustani ya kwanza ni hii hapa. Hii inaitwa hanging garden au kwa Kiswahili tunasema bustani ambayo ya kuning'inia, ambayo natumia rasilimali za kawaida tu, mbao pamoja na miti. Baadaye nachukua miti pamoja na nachukua ndoo zangu, nachanganya mchanga wangu ambao kitaalamu nachanganya, naweka, napanda mboga. Hapa tumepanda Chinese. Aina ya kwanza bustani ambayo nakupa mkulima wa kijanja, mkulima wa kisasa, ni bustani inaitwa hanging garden. Lakini njoo nikuoneshe bustani nyingine. Kuna hii hapa. Hii ni bustani ambayo tunatumia, tunasema bustani tenga. Tunatumia matenga ambayo unayachukua sokoni, badala kule sokoni matenga ambayo badala ya tupwe, wewe unayachukua unafanyia kilimo cha bustani, unalima namna hii, na baadaye baada ya kuwa umelima unaweza ukawa unajichumia mboga kila siku na hatimaye maisha yanakwenda vizuri. Yes, bustani nyingine tunayo bustani tairi. Bustani tairi kama unavyoona, tunachukua matairi ya gari. Matairi ya gari kwa wale ambao mnamiliki magari, mnaenda kwa mafundi mnafanya repair ya matairi, alafu mnahisi matairi yale hayana umuhimu au hayana kazi. Yana kazi kama hii pale nyumbani unaweza ukaweka zako bustani na ukachuma mboga kwa afya na uhakika kabisa. Mkulima wa kijanja, mkulima wa kidijitali, nakuletea bustani nyingine ambayo hauhitaji kutumia eneo kubwa sana, na hii bustani inaitwa bustani mfuko au kwa Kiingereza wanasema the sack garden. Bustani hii tutatumia mfuko kama hivi, na unaweka hapo, unaisimamisha, unapanda mboga yako kwa kufuata utaalamu. Hiyo basi, ukihitaji bustani za aina hii tukufanyia installation kwenye nyumba yako, usisite kuwasiliana na sisi na tukakufanyia utaalamu huu kwa kuwasiliana na sisi Josasa Farm, wataalamu wa masuala ya bustani. Bustani ya mwisho, mkulima wa kijanja, nakuletea bustani stuli, ambayo hii tumekutengenezea stuli ya aina hii, ambapo kwenye hii stuli tunasema bustani stuli kwa sababu tumeidesign katika mfumo wa stuli kama unavyoiona, ambapo tumeitengeneza stuli, tumeweka viti au stendi, na baadaye tumechukua madumu ya kawaida tumeyatumia, tumeyaweka hivi kama unavyoona. Hii ni bustani stuli. Kwa tunazo bustani nyingi ambazo kwa mjumuisho wake sasa hizi bustani tunaziita kitchen garden au bustani jikoni.